Yes, imevalishwa tonight na Vunja Bei Stores ambao wapo pale Sinza madukani, na hii ni exclusive nakupa kwa mara ya pili kwamba wanafungua duka jipya pale Kinondoni Studio. Vunja Bei Kinondoni Studio Temeke, kaeni tayari, au sio? Vunja Bei Kinondoni Studio, anytime utatangaziwa kwamba duka limeshafunguliwa, ni nguo za aina gani zitapatikana pale Kinondoni Studio Vunja Bei Stores. Ila so far dondoka kwa ajili ya sneaker mpya ambazo zimeshaanguka pale Vunja Bei Sinza. Kwa wale ambao mlikuwa mnaulizia Air Force One zenye tiki ya orange zimeshadondoka. So ziko Air Force One zenye tiki nyeusi, tiki nyeupe, ila tiki ya orange zimeshadondoka pia hizi hapa, wale ambao mlikuwa mnaulizia na issue zingine kama hizo. Fere jeans kama kawaida kwa shilingi 19,000 unapata jeans kwa shilingi 10,000 na kuendelea unapata t-shirts na tops, sneakers za dunia nzima zimeshadondoka Vunja Bei Stores. Fred amenicheka akaniambia ile sneaker ambayo amevaa Nikki wa Pili pia ipo pale Vunja Bei Stores. Ni nyie tu kujipanga na kudondoka naye, mnazungumza, mnaelewana, unaipata, au sio? Tunazitaga zile triple colored Gidams, ni sneaker fulani hivi ambazo zina rangi rangi nyingi afu zina mpangilio mzuri, so unaweza ukavaa na t-shirt yoyote na jeans yoyote na kofia yoyote au na saa yoyote, kwa sababu tayari zinaendana. Niko na Billsepenga, Bill Sepewis, Bill it is what it is, Bill the single boy, Bill mzee wa mvumo wa hadi.
Oh, my boy. Yeah, bwana, kama kawi. Ila bwana, girls fall for me at your own risk. Au vipi bwana?
Fall for you at your own risk.
Na vipi baba?
Nani amekufundisha hichi Kiingereza, Bill?
Au vipi bwana? Ah, sasa unajua sasa hivi kuna fami nilikuwa juzi nilikuwa Kampala bwana.
Waziri kwa Mnyamwezi kila siku. Eh?
Jumatatu na Jumanne.
Ah!
Ndio maana EastAfricaTV.
Wakutana na Zari.
Sikumuona lakini tu nimeona ila kuna picha nimeona kama hivi hivi afu nimeona ile hivi la sasa kwa nini hivi maana yake nini?
Manake nini bana hivi?
Ile hivi yeah.
Anyway, niambie mwanangu, inakuwaje?
Bwana kama kawa bwana.
Poa poa.
Wiki yako ilikuwaje je?
Wiki yangu ilikuwa ndefu kidogo, au sio? Yeah. Namalizia malizia na flu, na maana nasikia sauti yangu kama vile imebana pua.
Mimi mwenyewe na mitikasio lakini sijua sicheze nini kwenye mwezi. Umeona bwana? Bwana sasa fresh bwana, tuanze tu na mastori au vipi bwana?
Yeah.
Mimi kuna story kama za watu wanajifahamu wana mtu kama MC kwenye harusi sitaki na kata simu na kuja kwenye story nazozitaka mimi sasa.
Aha.
Bwana wiki hii Q Chief kuacha muziki ilikuwa ni story ambayo hatuwezi, yani ni story ambayo imezunguka au vipi bwana?
Sana. Ndio ndio.
Afu hii ni FNL. Unajua FNL ina wigo mpana. Umeona bwana, ikisha kuwa na wigo mpana hatuwezi kwenda kama anavyoenda zile zingine. Ndio maana tuko 3 hadi 5 baba.
Mhm.
Hatari sana. Unajua Billnass si anaibuka pia hapa.
Yeah, anakuja.
Anaibuka, lakini mimi nataka nizungumze naye kuhusu Chichi kusema anaacha mzima.
Mm.
Kuna anaacha muziki, umeona bwana. Kwa hiyo tumsikize, nilifanya mazungumzo na Billnass, umeona bwana.
Okay.
Kwa Billnass nipo naye, tumsikie anavyosema afu niambie umeelewaje, umeona bwana. Afu na mimi nitakuja tena nitasema kitu.
Kauli ya Billnass.
Billnass huyu hapa akiongelea kuhusu Q Chief kuacha muziki. Habari kubwa ilikopo wiki hii ni juu ya Q Chief kusema anaacha muziki, umeona bwana. Unajua Q Chief ni legend, umeona bwana. Kwa mtu kama Billnass anaweza akasema lolote kuhusu bwana. Umesikia Q Chief kuacha muziki baba?
Nimeziona kuzifuatilia.
Wewe unaona aliongeleaje hili swala la Q Chief kuacha muziki mwana?
Chila is a brother, ni legend pia, tumekuwa tukipenda kazi zake, nimekuwa influenced na yeye kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni kati ya wasanii ambao nimewasikiliza sana pia, na anafanya vizuri, great performer, ana vocal nzuri na nini, lakini mi katika kukua kwangu sijui kama mtu akiacha mziki anatangaza mziki.
Kweli baba.
Kama unaamua kuacha, watu wataona umeacha,
Unaacha kimya kimya tu. Sasa yeye kaacha na ngoma, anasema na ngoma moja ya mwisho atuachia.
kwa sababu ukishawatangazia watu, yani sasa unataka kumwacha mkeo, ukishaambia watu bwana, nataka nimwache mke wangu, watu watakushauri rudiana naye au fanya hivi au fanya hivi, so hauko tayari kuacha. Kwa hiyo kama mtu anaacha mziki anaacha, na kama ni kwa mafanikio, kuna maisha baada ya mziki. Haikatazwi kuacha mziki, sio kitu kibaya, but pia kuna fans wake na nini, watu wanapenda kile anachokifanya, kwa lazima akonsani hao, lakini siamini kama ukitaka kuacha mziki kuna haja ya kutangaza kwamba anaacha mziki, sijui.
Kweli baba, kweli bwana. Mimi nimeshangaza maana kaniambia anaacha muziki afu anaacha nyimbo moja ya mwisho.
Hiyo mziki hauachi, mziki unaachika.
Mziki.
Hauachwi, eh?
Billnass kasema muziki bwana wache wala utaarifiwi. Kwa sababu kama unataka kumwacha mke wako, kwa sababu mimi namwacha, watu watakuja wazee wa baraza ni bwana jamani mbona wewe tukae tuyamalize si nini nini. Afu ujue mambo ya kuacha kitu, ujue kuna sanaa na michezo, ujue ni vitu viwili tofauti au bwana. Ndio maana kuna Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo ambayo anasimamia mheshimiwa mzee wangu Bwana Harrison Mwakyembe.
Yes, kuacha muziki wa Q Chief ni kupumzika kwa Q Chief. Kupumzika, atapumzika, stress zitaisha, ataendelea kufanya muziki wake.
Umeona?
Yes.
Afu mtu ambaye anaacha kitu afu anaacha kitu cha mwisho kwenye mpira ndio kuna kitu cha mwisho ile kama mechi ya mwisho unasikia.
Ndio, hata kwenye kikapu pia kuna mechi ya mwisho.
Kila ina jina ile ya Kiingereza kidogo, farewell.
The farewell match.
Baba, hiyo.
Yes, Kila mchezaji anakuwa nayo hiyo.
Hiyo inakuwa ya mwisho.
Hata makocha pia wanakuwa nayo, Wenger alikuwa nayo.
Kama juzi unasikia Messi, Arsene Wenger.
Yes,
Umeona bwana, hatari sana. Kwa mtu kiacha kitu utakusema eti natoa nyimbo moja ya mwisho. Umeona bwana. Sasa mimi siishi hapo tena bwana. Umeona bwana, kwa sababu katika ile vitu tulivyosikia anasema kaachwa na mke wake, umeona bwana, si vitu gani vinamchanganya. FNL tumevuta uzi kwa mke wake.
Mke wake Q Chief
anasikika hapa moja kwa moja baba.
Ari.
Nzuri.
Bwana, tuko live kupitia East Africa Radio na East Africa Television. Tunaongea na Eliza. Tuko live kupitia East Africa Radio na EastAfricaTV. Sisi tunaongea na Eliza.
Hey, mbona nasikia sauti ya nani ya nani ya nani Billsepenga?
Yeah, tuko live hapa lakini.
Bill na nini?
Bwana, katika malalamiko yaliyotokea ya bwana Q Chief kuacha muziki, akasema kaachwa na mke wake, na kwa sisi media tunavyofahamu mke wake ulikuwa ni wewe ambaye mlikuwa mnaishi wote.
Bili.
Yeah. Nini tatizo?
Mimi tunajua family matters jamani.
Yeah, ndio, lakini akawasilisha anataka kuacha muziki katika sababu unayo umetajwa.
Jamani Bili, nikikwambia kitu katoka kunifanyia vurugu sasa hivi hapa.
Katoka kufanya vurugu?
Yeah.
Kisa nini?
Sijui mwenyewe kanitukana sana, katukana sana.
Lakini kasema wewe umemwacha, labda anaweza kawa yeye alikosea wapi?
Sijamwacha, kuna makosa amefanya siwezi kuongea. Si unajua hiyo ni vitu vya nani jamani. Yaani kuna vitu vingine aibu hata kuongea. Lakini yeye ndo source.
Hiyo ndio tatizo la kuachana kwenu.
Asante. Yaani no, sio kwamba tatizo la kuachana kwetu.
Yeah.
Yaani kuna vitu alikosea akaondoka mwenyewe.
Maana tukasikia kwenye maneno ya mtaani bwana, labda sio labda alifukuzwa, sio alifanya nini. Inasemekana Na huyo mke wake anasema aliachana naye labda kwa sababu kasema ameshindwa, mwanamke ameshindwa kumvumilia hali yake, sio nini, amechoka.
Alifukuzwa na nani? Sasa wewe siki, yani unashindaje kumvumilia mtu umemvumilia 4 years ambapo alikuwa yuko chini, ushindwe kumvumilia sasa hivi ambaye anapanda? Huoni kwamba hapo ni uongo?
Lakini kwani msimsamehe tumemaliza, labda akawa sawa na akarudi pia kwenye muziki, maana labda wewe ndio umemchanganya.
No, kwenye muziki anaweza akakaa chini akastiki mambo yake yakikaa sawa.
Maana nimesikia hadi yuko si anakaa Mwananyamala si wapi wapi huko ambao ni mazingira hatarishi.
Hii ni ameamua mwenyewe kwa sababu hakufukuzwa Bili. Koja nakwambia hakufukuzwa, hiyo ni amenani mwenyewe. Ameondoka mwenyewe.
Lakini umechukuaje kauli yake kusema anaacha muziki?
Hapa ndo maisha ambayo amepanga. Kasema amemrudia Mwenyezi Mungu, nao ni swala jema.
Lakini na leo kaja kufanya tena fujo wewe
sana kubwa sana na ananiandikia message za vitisho.
nyumbani mlipokuwa mnaishi. Kama vipi, anasemaje? Yani kwamba unirudie au usiniache au usiongee lolote.
Ufanyaje?
Yaani anakutishia kitu kama kitu gani, kwamba turudiane, la sivyo tusiporudiana itakuwa ni nini au inakuwaje?
No. Yaani siwezi elezeka, ni vitu vya aibu kuvisema kwa kweli.
Lakini yuko unamuona hali yake yuko sawa, lakini
no, haipo normal.
Kuweza kwa kuna vitu vinamchanganya.
Ni kweli. Anahitaji msaada.
So inaweza ikawa ni stress za mapenzi, msongo wa mawazo wa mapenzi na mahusiano na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye, Q Chief nini.
Ikampelekea kutoa kauli kama hizo, bana, mimi muziki naachana nao, mimi maisha nimeyachoka na issue zingine kama hizo.
Yeah, kweli Mpaka wakasema sio nataka kujidedisha.
Hata kujiua na issue zingine kama hizo, ugomvi unakuwa mwingi kati yake na mpenzi wake. But anytime Mheshimiwa Abubakar Katwila anaweza karudi kwenye muziki. Ameshatoa ngoma moja of course, kama amesema atatoa eh?
Amesema atatoa nyimbo moja,
Atatoa rekodi moja ambayo inaweza kuwa labda ndio rekodi yake ya mwisho.
Anarudi kwenye dini bwana. Lakini
Kutokana kwamba Q Chief amezungukwa na wasanii wengi sana ambao wanampenda na wanamuomba kolabo na everyday wanamkuta studio na wanamuita studio na sometimes wanamlipa kwa ajili ya kuwepo kwenye hizo kolabo. I don't think kama muziki ni kitu ambacho atakiweka pembeni kirahisi hivyo.
Hasa hata kwa yeye anavyosema anaacha tu, anasema kwa sababu si ngoma haziendi nini nini si ile
Ngoma haziendi, ngoma za wasanii kibao duniani haziendi bana.
Afu bora hata yeye ni maarufu. Kuna watu wana mwaka wa 10 underground na bado wanakomaa na muziki tu baba.
Eti.
Umeona bwana?
Kama wewe Q Chief unadhani wewe unabaniwa, nakupa namba ya Mansuri.
Underground King wanamuongelea. Bwana.
Underground King.
Afu unajua kuna kipindi mimi na Q Chief tulikuwa karibu sana. Hamna mtu ambaye alikuwa wewe alikuwa anipaga usia, ambaye bwana subira bana ndefu. Sasa mbona imemshinda? Au ndio usifuate maneno matendo yangu, fuata maneno yangu. Sema sasa nasikia hiyo juzi alivyosema kaenda kumzingua, inasemekana kwa ule bwana kama kuna mwana mwingine kama kaingia hivi mwana
Kwenye nyumba ya alikuwa anaishi na Q Chief, alikuwa anaishi na mwanamke wake.
baba. Ndio mzee wangu.
Kuna mwanaume mwingine ameingia anaishi na mwanamke wake.
Inasemekana ndio maana kama Q Chief kamaindi. Umeona bwana Bwana kaona bwana
Ah, anasaidiwa. Bana, tumwombee Q Chief, tumpe pole kwanza afu tumwombee pia Q Chief.
sana.
We love Q Chief, you know what it is, right?
Kabisa bwana.
We love his music na vitu vingine kama hivyo, so hatutaki aishi aache kufanya muziki.
Yeah. Savimbi mzazi.
Nilikuwa niko na Billsepenga, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Bwana. Yeah.
DJ Summer on the 1 and 2, yo, let's do this summer. Oh.